Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Baada ya joto kuua zaidi ya watu 500 nchini Canada, taifa la Dubai limeamua kutengeneza mvua bandia kukabiliana na joto hilo. Dubai inapitia kipindi kigumu cha hali mbaya ya joto kali. Eneo hilo lililo ndani ya muungano wa falme za Kiarabu yani UAE lina joto linalovuka mpaka nyuzi joto 50 na kuhatarisha maisha ya watu zaidi ya milioni 3 wanaoishi katika mji huo. Hivi karibuni nchini Canada zaidi ya watu 500 wameripotiwa kufariki dunia kwa sababu ya joto kali. Kuepuka madhara hayo, Umoja wa Falme za Kiarabu kupitia kitengo cha hali ya hewa kimekuja na teknolojia inayoweza kupunguza hali hiyo ya joto. Teknolojia hiyo ni utengenezaji wa mvua bandia. Kituo cha hali ya hewa cha nchi hiyo kupitia tovuti yake wiki hii kimechapisha video kupitia mtandao wake wa Twitter ikionyesha mvua hiyo kubwa kiasi iliyokuwa inanyesha katika maeneo kadhaa, huku watu wakiendelea na maisha yao ya kawaida na magari yakionekana kupita katika barabara kubwa zenye mvua. Zilitumwa ndege zisizo na rubani katika mawingu yaliyo usawa na kando kidogo ya mji wa Dubai ili kutekeleza teknolojia hiyo ambayo imeanza kufanyiwa majaribio. Kwa mujibu wa taarifa za kitengo cha hali ya hewa cha Falme za Kiarabu ni kwamba zimetengenezwa ndege ndogo maalum zisizo na rubani, yani drones, ambazo zimewekewa nguvu maalum ya umeme. Ndege hizo zinatumiwa angani katika mawingu. Zikifika huko zinaruhusu umeme ambao huleta mshtuko ama kupiga shoti katika mawingu na kusukuma mawingu hayo kubadili muundo wake. Kubadilika huko kunasababisha unyevunyevu na majimaji ambayo yakidondoka ardhini yanakuwa mvua ambayo haina tofauti yoyote na mvua iliyozoeleka. Mtaalamu mbobezi anayefanya kazi katika mradi huo wa mvua bandia, Profesa Martin Ambaum, amewaambia waandishi wa habari kuhusu mradi huo na miradi mingine ya mvua bandia, hasa katika wakati huo nchi hiyo ikikumbwa na joto, akisema nchi hiyo ina mawingu mengi sana na kwa hivyo mpango uliopo ni kusukuma mawingu ili kutengeneza mvua. Wananchi wa Haiti wanashuhudia kuzikwa kwa rais wao Jovenel Moise aliyeuawa nyumbani kwake baada ya kundi la watu wenye silaha kuvamia makazi yake binafsi huko Port-au-Prince katika wiki tatu zilizopita. Mazishi ya Jovenel Moise inafanyika Julai 23 katika mji wa Cape nchini Haiti, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na serikali. Polisi katika nchi ya Haiti wanawashikilia karibu watu 20 ikiwa ni pamoja na wanajeshi kadhaa wa zamani wa Colombia wanaotuhumiwa kuwa sehemu ya kundi la watu waliokuja kumuua Jovenel Moise, lakini bado uchunguzi unaendelea. Polisi wa Colombia ambao pia wanafanya uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo hii leo wamesema kwamba afisa wa zamani wa Wizara ya Sheria ya Haiti Joseph Felix Bandio aliamuru mamluki wawili wa Colombia wamuue Jovenel Moise. Kulishuhudiwa machafuko siku ya Alhamis wiki hii katika mji wa kaskazini mwa nchini Haiti wa Cape Haitian, wakati waandamanaji walipoweka vizuizi barabarani wakipinga mauaji ya Rais Jovenel Moise, na polisi walikwenda katika mji huo kwa ajili ya kusaidia kusimamia mazishi ya rais huyo, ambapo walikutana na waandamanaji hao ambao ni wafuasi wa kiongozi huyo wanaowataja polisi kuhusika na mauaji katika makazi ya rais Julai 7 mwaka huu. Mtu mmoja amefariki katika vurugu hizo. Aidha, Marekani imemtangaza Daniel Forte kuwa ni mjumbe maalum atakayesaidia kuratibu misaada ya Marekani nchini Haiti pamoja na juhudi za kupatikana kwa amani ya kudumu na uchaguzi baada ya mauaji hayo ya Rais Moise. Taifa hilo lenye wakazi milioni 11 limezidi kukosa utulivu na kuwa lenye chuki chini ya utawala wa Moise. Madhira yake ya kiuchumi, kisiasa na kijamii yameongezeka huku vurugu za magenge zikishika kasi hasa katika mji mkuu wa Port-au-Prince. Mfumuko wa bei umeongezeka pakubwa katika taifa hilo ambako asilimia 60 ya wakazi wanapata chini ya $2 kwa siku. Raia 20 wameuawa na maelfu wamekimbia makazi yao baada ya kuzuka kwa mapigano makali kati ya waasi wa vikosi vinavyoiunga mkono serikali ya Ethiopia katika jimbo la Afar linalopakana na lile lenye mzozo la Tigray. Mapigano hayo mapya yanaashiria mwendelezo wa machafuko ya zaidi ya miezi 8 katika jimbo la Tigray, eneo ambalo maelfu ya watu wameuawa na wengine kuyakimbia makwao. Mohamed Hussein, afisa wa idara ya serikali inayohusika na majanga, amesema mapigano hayo yameendelea kushuhudiwa siku ya Alhamis na tayari watu 70,000 wameathiriwa moja kwa moja. Hii inakuja baada ya waasi wa Tigray kulenga vikosi maalum vya jeshi la Ethiopia katika jimbo la Afar, lakini pia walikuwa wanawalenga waasi katika jimbo la Oromia.
Waziri Mkuu Abiy Ahmed ametuma wanajeshi katika jimbo la Tigray mwezi Novemba mwaka uliopita kupambana na waasi wa TPLF, makabiliano ambayo yamesababisha mauaji na baa la njaa. Wizara ya Ulinzi ya Afghanistan imesema madai ya kundi la Taliban kwamba linadhibiti asilimia 90 ya maeneo ya mpaka mwa nchi hiyo ni uongo mtupu. Naibu msemaji katika wizara hiyo Fawad Aman ameliambia shirika la habari la Ufaransa la AFP siku moja mara baada ya Taliban kutoa madai hayo kwamba kauli hiyo ni propaganda isiyokuwa na msingi. Madai hayo ya Taliban yanatolewa baada ya kundi hilo kuyateka maeneo kadhaa ya mpaka wa Afghanistan na Iran pamoja na Tajikistan na Turkmenistan pamoja na Pakistan katika wiki za hivi karibuni. Haya yanafanyika wakati kundi hilo likiwa linaendelea kufanya mashambulizi makali kufuatia majeshi ya Marekani kuanza kuondoka nchini humo. Makundi ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu yamesema kwamba Iran imetumia nguvu kubwa kupita kiasi katika mapambano na waandamanaji wanaolalamikia uhaba wa maji katika mkoa wa kusini magharibi mwa Khuzestan. Shirika la Amnesty International lililo na makao yake makuu mjini London limesema kuwa limethibitisha kuwa karibu waandamanaji wanane akiwemo mvulana mmoja wamefariki dunia baada ya polisi kutumia risasi za moto kutuliza maandamano. Vyombo vya habari vya Iran kwa upande wake vimesema kwamba watu watatu ndio ambao wamefariki dunia akiwemo afisa wa polisi na mwandamanaji. Shirika la Human Rights Watch nalo katika taarifa yake linasema kwamba uongozi wa Iran umeonekana kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji na limeitaka serikali ichunguze vifo hivyo vilivyoripotiwa. Na makao makuu ya jeshi la Ufaransa yametangaza Alhamis jioni wiki hii vifo vya maafisa wawili wakuu wa kundi la kigaidi la EIGS. Maafisa wawili wakuu wa shirika la kigaidi la Islamic State katika Grand Sahara walipigwa risasi usiku wa Jumatano kuamkia Alhamis na vikosi vya operesheni vya Bahrain kaskazini mashariki mwa Mali. Kulingana na makao makuu ya jeshi la Ufaransa, wawili hao wamepigwa risasi kusini mwa mji wa Menaka. Mmoja anaitwa Risa Al-Sahrau aliyetajwa kama mshirika wa karibu na mwaminifu wa kiongozi wa kundi la Islamic State katika eneo la Grand Sahara. Anasemekana kuwa na jukumu muhimu katika kuajiri na kutoa mafunzo kwa wapiganaji wenye silaha, na inasemekana pia ameshiriki katika shambulizi la Ineds dhidi ya vikosi vya Niger katika mwezi Desemba mwaka 2019. Shambulizi hilo lilisababisha vifo vya wanajeshi zaidi ya 80 wa taifa la Niger. Wakati huo huo, serikali imetangaza siku tatu za maombolezo ya kitaifa. Kada mwingine wa kundi la EIGS ambaye jeshi la Ufaransa limesema limempiga risasi ni Abu Abdurrahman Al-Sahrawi. Kulingana na makao makuu ya jeshi la Ufaransa, alikuwa na jukumu la mamlaka ya maadili, kwani alikuwa akitunga sheria na kutoa hukumu kali kama hukumu ya kifo. Wakati operesheni ya majeshi ya Ufaransa ambayo aliwaangamiza, nyaraka muhimu zimeripotiwa kukamatwa. Jeshi la Ufaransa limesema operesheni hiyo itaendelea kuwasaka wanajihadi. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.